Hongera sana.
Asante sana, lakini hongera tumpe Rais Mheshimiwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan.
Kwa futari ya leo,
Wazo lake la futari ndio limepelekea hivi vote. Nikwambie tu mimi niliwahi pale viwanja vya Ikulu saa 11 na dakika 40 niliwahi Za jioni, nikapokewa na watu wa protocol pale, wakanipa sehemu ya kukaa, lakini kwa bahati nzuri nikakutana na wawakilishi wa mama.
Jioni.
Wakaniambia, Mwijaku, mama anasisitiza katika maisha historia yako itakufuata, na Mheshimiwa Rais aliwahi kusema historia yako itakufuata. Mama anataka ufanye kwa vitendo, uishi kwa vitendo. Leo ikawe historia kwa Tanzania kwenye saumu ya kwanza kufuturu kwa mara ya kwanza kwenye saumu ya kwanza, haijawahi kutokea kufuturu kwenye saumu ya kwanza. Nikaa nimesema, nikaa sielewi, nikamwambia bwana sielewi, akamwambia no, mama amekutuma, hakikisha amani inapatikana hapa, kila mtu historia imfuate. Leo kuja hapa historia imfuate. Nataka vijana wasanii wapendane, waigizaji wapendane, lakini wacheza filamu wapendane. Nataka tuishi hivi kama leo unaona mlivyojaa hivi, nimewachanganya changanya, ndio nataka muishi hivyo. Mama nataka waishi hivyo. Nikamwambia kitu cha mama kwangu ni maelekezo. Kitu cha mama kwangu Ni maelekezo.
Maelekezo.
Basi nikashukuru, tukakaa pale, nikampokea Alikiba, nikamweka, baadaye ndo nikaja process ya kumpokea Harmonize.
Okay. Sawa. Kwanza hii iftari yako ya ngapi pale Ikulu?
Hii ni iftari yangu ya tatu.
Ya tatu.
Iftari ya msimu ule, alafu nilialikwa kwenye issue ya Yanga napo tulikula, nakumbuka sijui tulifuturu, sijui tulikula na hii hapa.
Okay.
Kwa hiyo Ikulu kama vile nishaizoea. Ikulu ina utamu wake.
Kwa saundi yako tuseme mtu
Mtu wa maana kabisa.
Mtu wa maana kabisa.
Serikali ya awamu ya sita ni watu wa maana kabisa.
Mwijaku naye mtu wa maana kabisa.
Ah, mimi mtu wa maana kabisa kama nyinyi Kenny Mastori, watu wa maana kabisa. Mmenitafuta mpaka leo usiku saizi.
Mtu wa maana kabisa.
Watu wa maana kabisa nyinyi.
Sawa, tuelekee kwenye pointi. Moja kati ya clip ambayo tumekutana kwenye mitandao jioni ya leo ni kuhusiana na clip ambayo ikimuonyesha Diamond Platnumz na Harmonize wakizungumza na sauti yako ilikuwa inasikika.
Na mimi ndio nilikuwa na record ile video.
Yes, na tumeona pale mtu wa maana kabisa DC, safi.
DC.
Tukataka kufahamu kwanza, utuelezee situation ilikuwaje pale, maana maneno yalikuwa ni mengi. Alikiba ilionekana kwamba alitakiwa kae kwenye meza ya Wasafi na wewe ukamuondoa pale, si ndivyo?
Ndio. Alikiba aliweka kwenye meza kukaa na watangazaji wa Wasafi wengi, nikaambia uwezi CEO kukaa na watangazaji. Wewe umeshakuwa mwekezaji mkubwa sasa hivi. Wewe ni mwekezaji wa brandi kubwa. Ikabidi nimtoe nikamweka sehemu nyingine. Baada ya hapo, baada ya kutoka akakaa akapumzika, Harmonize akanipigia akawa amechelewa.
Alichelewa kufika yeye.
Alichelewa kwa sababu rais alishafika na watu wameshaanza kula. Kwa hiyo mimi kama kawaida nikamfuata, ni mtu wake wa protocol Harmonize, nikamfuata nikamwambia Harmonize, hapa nataka unisikilize mimi kwa sababu nishaingia uwanja wote na ujua wapi pa kukaa wapi pa kufanya. Lakini wakati naondoka nilienda kwenye meza ya Mwambino akiwa na salamu. Nikamwambia leo tunaenda kuandika historia hapa, kumheshimisha mama tunakwenda. Sasa Mwambino akawa hanielewi. Anambia wewe DC vipi? Akaniita mbona mnafiki sikuelewi. Nikamwambia tunakwenda kuandika historia hapa. Kaa hapo hapo ulipokaa. Nikatoka nikamfuata Harmonize. Nikamwambia Harmonize, wewe unaniheshimu mimi, si ndio? Leo tunakwenda kuandika historia kumheshimisha mama. Na Harmonize akauliza mbona sikuelewi Mwijaku? Nikamwambia twende nifuate mimi njia ya kupita. Kwa hiyo nikatoka naye pale nikaingia naye kwenye tenti kuu ambao kulia yuko rais, kushoto wako ma CEO na wakurugenzi waliowekeza wekeza wakubwa wakubwa ambao kina Alikiba, kina Mwambino, kina nani wote walikuwa huko. Kwa hiyo nilivyokuja, nilivyofika kwenye meza pale ya Harmonize ya walokaa kina Diamond na wafanyabiashara wengine, nikamvuta mtandio kilemba chake Harmonize. Nikamwambia shati usalimie hii meza yote. Kwa hiyo akaanza kwa wakurugenzi wengine, lakini wakati anafika huku nikaona Mwambino anaonyesha tabasamu kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize alitaka kumluka, akaonyesha tabasamu kwa Harmonize Nyamwika. Alipoonyesha tabasamu Nyamwika yeye ni nani? Akaona tabasamu imekuja kwa kaka yake, akamtazama akasema hadha min fadhili rabbi, akamtazama Salamu akaambia Salamu, akainuka akampisha, nyinyi ni brothers. Kwa hiyo nikaona Mwambino kainuka akasogeza kitu paka kitu kimeanguka, Harmonize kasimama akampa mkono akahug. Wakahug wakaanza kukumbushana. Kitu cha kwanza kaulizana, Harmonize anamjua Mwambino akaambia umefunga? Na Mwambino akaambia wewe umefunga? Akaambia sasa sija, wakaanza utani pale. Wewe umefunga? Bwana mimi hapana nakujua hujafunga. Na Mwambino anamuuliza Harmonize, wewe umefunga? Hapana umefunga. Akaambia acheni mambo ya kufunga hapa, kila mtu funga anajua ya Mungu. Peaneni mikono, nyinyi ni marafiki. Ndio pale nikaanza kusema watu wa maana nyie. Wakaanza kuongea bwana brother vipi za masiku tafi. Una akasema bwana vipi kazi inaenda, upo vizuri, tuko vizuri. Nikapenda sana Mwambino akaambia why tuonane tufanye kazi zaidi. Harmonize akasema the door is open my brother, let us do work. Sisi ni familia, sisi wote ni watoto wa mama. Mama hapa ametuita, ametuka pamoja, sisi maana yake ni kitu kimoja, hajatubagua, tumuheshimishe mama. Mwambino akasema ni kweli, yani hivi tunaofanya ni utoto. Sisi ni wakubwa, tuna watoto wanakuwa, Zuu anakuwa, lakini Tiffah wanakuwa, wanajua historical background zetu kuwa mimi na wewe we are family. Wewe ni mdogo wangu.
Wangu, my young brother, hawa wakikua kesho atakuja kusema nini? Akadakia Harmonize akamwambia kweli Zuu atakuja kuniuliza, "Daddy, ulitokea WCB, why uongee na am show love na Mwambino?" Ambao kitu kitakuja kuwa kibaya, kitatengeneza sumu. Wale ni watoto wa kike, Tiffah na Zuu ni watoto wa kike, wanatakiwa kusaidiana each other kwa sababu wazazi wao walisaidiana, wamefika mbali. Nikaona kweli Mwambino kafurahi, akasmile pale, Harmonize naye akasmile, wakahug tena. Walivyo hug tena, Salamu akainuka akasema hapana, tupige picha. Kuna picha nyingine nzuri utaona zitapostiwa na Salamu. Akapiga picha Salamu akaambia kitu kimoja. Salamu akaambia nisikilizeni, kwenye maisha hujui kesho yako, hujui wapi utaangukia na nani atakushika mkono. Akaambia acheni ujinga, utoto mnaofanya. You guys your family. Wewe una biashara yako sawa, na huyu ana biashara yake. Kwa nini muwe na bifu? Shindaneni kikazi. Na mimi pia nikasitiza tushindane kikazi. Yaani toa ngoma niweke ngoma. Toa ngoma, lakini mkikutana ni peace. Amuoni wachezaji wa Simba na Yanga. Simba na Yanga ukikutana uwanjani, ukikutana Mohamed Hussein anavyomkamia Pacome, unaona kwa sababu watu hawawezi kusalimiana. Anatia mguu na kuvunja, lakini ufilimbi zikisha, unaona wanahug, wanacheka, wanabadilishana jezi. We supposed to be like that.
Okay.
Tunatakiwa tuwe kama mpira. Salam kaongezea akaambia, hebu kueni. We ni balee mkubwa, we ni balee mkubwa, wote nyinyi ni watu wazima sasa hivi. Kwa nini mnaleta utoto? Kwa hiyo nikaona nani Mwambino akasimama akatabasamu tena, akamshika Harmonize hivi. Akaambia sasa Harmonize akataka kuondoka, akamwambia uondoki.
Ukamkataza.
Ukamwambia huondoki. Unataka kwenda wapi? Nikaomba usalama kwa heshima na taadhima, kwa sababu rais akiwepo hutaki kufanya mzunguko. Nikasema kwa heshima na taadhima kipatikane kiti hapa. Basi wale watu kwa sababu nao wanapenda umoja wote, kwa sababu tulikuwa na nia moja kutekeleza adhma, maamuzi ya mama alinituma, rais alinituma, hakikisha hawa wanapatana. Rais alinisisitiza hakikisha hawa wadogo zako wanapatana, wewe ni kaka. Mimi nilimwahidi rais hawa watapatana kabla mwaka huu haujapinduka 2024. Nimekamilisha pale. Mtu wa usalama akaleta kiti akakaa hapa Mwambino hapa. Nikaenda nikamchukulia cha kama Harmonize nikamletea chakula pale. Wakala sahani moja Harmonize na Mwambino sahani moja. Huyu anakula paja, anakula paja, wanagonga cheers. Nikasema hadha min fadhi rabbi. Nikamtazama mheshimiwa rais pale juu alivyokaa, nikainama chini mara tatu, nikasema nimetekeleza ulichokitaka. Nikamwona rais ametabasam pale. Akasema mwanangu, nimekutuma kitu kweli umekuwa umepevuka kiakili. Akatabasam rais pale na mimi nikatabasamu, nikamtazama msaidizi wake pale, ndugu yangu kaka yangu waziri, naye nikamtazama akatabasamu, akasema umetekeleza maamuzi ya mama. Mama alisema historia ya kijana yote itakufuata, historia itakufuata. Ukiwa na historia mbaya itakufuata, ukiwa na historia nzuri itakufuata. Kwa hiyo nimetekeleza maamuzi, maamrisho ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Alinituma kabla mwaka huu hujapinduka, ni hakikisha watu wanapatana, na kinachofuata nimemwambia Mwambino, fanyeni ngoma mfunikane. Alafu igongwe tua mikoa hii mitano, na nitafuta sponsorship, na mtafuta Silent Ocean anaweka bilioni 1 mikoa mitano ya back to back. Yaani unapiga ngoma zako tatu, anapiga ngoma zake tatu, unapiga ngoma zako tatu, unapiga ngoma tatu. Fanyeni collab, alafu tuingie tufanye biashara. Silent Ocean niko tayari kuweka bilioni 1. Akakwambia wakikubali au tuchukue mikoa yetu mitano ya kibiashara ya kimkakati. Tunachukua Mwanza, tunachukua Dodoma, tunachukua Mbeya, tunachukua Dar es Salaam, lakini tunamalizia na Kigoma.
Okay. Lakini kuna baadhi ya watu hawajapenda. Tumeona Mwijaku kwenye Instagram, Juma Lokole ameposti anasema Harmonize pale ameita shobo.
Hapana, hajaleta shobo. Mwambino asingosimama. Kama angetaka shobo Mwambino asio, kwa sababu Harmonize alikuwa anataka kuwasalimia watu wengine. Amesalimia watu wengine akaona akasimama kaka yake. Kwa nini mbele ya rais unaweza kutafuta ujinga? Sasa ndio maana mtu kama huyo nani Juma Lokole hawezi kualikwa kwenye mikutano kama ile, kwa sababu hana akili, upo wake ni mdogo. Huwezi rais amekaa pale anakutazama, alafu kaka yako anasimama anakupa mkono, wewe ukatae mkono, utakuwa umemkosea rais, hujamkosea Mwambino. Harmonize kalelewa. Kwa sababu Harmonize alikuwa anasalimia wengine, baadaye akasimama Mwambino akaonyesha tabasamu. Picha angalia hata kwenye zile picha, mbona mimi nikamkumbatia, naambia kaa chini, akamwambia niache nisimame, huu ni mdogo wangu, my young brother. Picha zinaongea zile. Akainuka, akatabasamu, anamwangalia Harmonize, akamwambia njoo Nyamwika, akamkumbatia. Baadaye rais pale akafanya hivi, rais akafurahi, akasema ya hadha min fadhili rabbi, nimemtuma Mwijaku amekuwa sio shobo pale, wamemheshimisha rais. Mimi nimetumwa na rais. Unaweza ukakataa kauli ya rais?
Huwezi kukataa.
Rais anataka watu wote wapendane. Mimi nimetekeleza maamuzi ya rais, anataka vijana tupendane.
Sawa, nimeona kwenye post ya Juma Lokole hapa ameposti picha ya Diamond na Harmonize, ingawa pia katikati kuna Maulidi wa Kitenge. Pembeni kwenye picha ya Harmonize ameweka kimoji kama nyama fulani hivi. Yaani hataki kuonekana. Kwa nini unamletea show bosi wangu? Achana na bosi wangu, sina nini na nini.
Mimi nimwambie Juma Lokole vitu anavyovifanya ndio maana kwenye vitu vingine haitwi. Mshapata, hawa ni wasanii. Tushindane kikazi kwa sababu ukiniambia kiutajiri Harmonize ni tajiri kuliko Mwambino. Mwambino vitu vingi ameshare. Harmonize mali anamiliki za kwake mwenyewe. Wewe unajua kama hadi Rolls Royce ya Mwambino kumbe ameshare na watu.
Sheria yake asibadilishe rangi, kazi yake aipige picha hiyo inaonekana wafanye biashara. Sasa Harmonize huko alishavuka. Harmonize vitu vyake ni vya kwake mwenyewe na vimiliki mwenyewe. Hashei na mtu. Kwa hiyo ukiniambia pale kaita hajaika shobo, pale amemuonyesha kuwa maturity. Harmonize amekuwa the maturity. Maturity inakuwa defined by activation, action.